Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Imekuwa ni nadra sana kukutana na Kim mara nyingi sana, sababu nimekuwa pia nikimtafuta kwenye interview, lakini leo nimempata hapa kwa ajili ya kuongea naye mawili matatu. IT kutoka WCB Wasafi anahusika na content kwa ujumla kwenye record label hii hapa. Kim, habari yako my brother?
Shwari kama kaa.
Kama kaa uko poa?
Uko poa.
Uko kwenye mfungo actually, na hongera pia kwa sadaka ambazo umeendelea pia kuzitoa na nini. Unauzungumziaje wa mwaka huu hapa?
Kila mwaka ni mwaka mzuri. Muhimu ni unashukuru kuwa hai mzima, kwa sababu sio kila mtu ambaye ana uwezo, sio kila mtu ambaye amejaliwa kuiona Ramadhani hii, sababu juzi tu tumetoka kumzika bibi yangu. So ni fursa, yani nisema ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa mmoja kati ambao wamefanikiwa kuiona Ramadhani hii. So ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na kumuomba atujalie heri, Ramadhani hii iende salama na tuione na ijayo inshallah.
Sio mara nyingi umekuwa ukiweka wazi, lakini kidogo tu ungetuambia umepanga kufanya nini kwenye mwezi huu?
Hayo ni mambo yangu binafsi, siwezi kuyaongelea. Yeah, so hivyo takacho nacho siku zote, na si Ramadhani tu, lakini kwenye kipindi cha Ramadhani unakuwa unazidisha, kwa sababu ndani ya kipindi cha Ramadhani ukifanya mambo ya heri, baraka zinakuwa ziko nyingi, Mwenyezi Mungu anakuwa anatujalia, umeona vitu vingi sana. So viko vingi, lakini ni siri yangu kati ya mimi na Mwenyezi Mungu.
Wanaotumia mwezi huu kubadilika, alafu miezi mingine wanaendelea na mambo yao, una nini cha kuwashauri? Kwa sababu watu wameonekana wakiutumia mwezi huu ndo kumrudia Mwenyezi Mungu, lakini miezi mingine wameendelea kufanya vitu vyao vya kawaida.
Sio kwamba kuwashauri, lakini ni kuendelea kuombea, kwa sababu kama mtu ikifikia stage ya ikifikia mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani, akaweza kubadilika, maana yake huyo mtu bado imani anayo, sema tu mambo anakuwa kwa mengi. Kwa kikubwa ni kuendelea kumwombea Mwenyezi Mungu. Hata dini yenyewe inasema hata kama mtu anafanya maasi vipi, lakini hataki kuacha kuswali, kwa sababu ibada ndio inambadilisha mtu. Kwa hiyo mtu anapoendelea kufanya ibada taratibu anaweza kubadilika. Kwa hiyo sio kitu cha kumcheka mtu au kumsema, bali watakiwa umsifu, kwa sababu kuna wengine pia hata Ramadhani yenyewe pia wengine hawafanyi hata hizo ibada. Kwa hiyo watakiwa mtu kama huyo ukimwona umpongeze na kuendelea kumwombea dua, ili hata mwezi wa Ramadhani ukiisha aendelee vile vile, kwa sababu sisi ni wanadamu, hamna mkamilifu, umeona, tunajijua. Kwa hiyo ni kuombeana heri kwamba mwezi wa Ramadhani utubadilishe na tuendelee nao tu hivyo kila siku, sababu hiyo ndio kitu ambacho kinahitajika na tumekuja duniani ili kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Asante sana kwa elimu nzuri ambayo nimeipata pia hata mimi. Hongereni kwa tuzo ya heshima ambayo ilitolewa weekend hii hapa na wizara pamoja na serikali iliamua kurudisha tuzo, lakini Diamond pamoja na wasanii wa WCB hawakuonekana kushiriki kwenye tuzo moja kwa moja, lakini Diamond alipewa heshima kubwa ya kupewa tuzo ya heshima. Anaizungumziaje hii kama CEO, na nyie pia mnaizungumziaje tuzo ya heshima ambayo amepewa Diamond na BASATA na serikali?
Kwa sisi kama sisi, mimi nitaongea upande wetu sisi, ni jambo la heshima sana na ni faraja kubwa sana kuona kama serikali imeona katikati ya watu ambao wanastahili kupewa tuzo ya heshima nchini ni Diamond. Hii ni jambo kubwa sana, sikwambie mtu. Yaani mwenyewe nilivyoona, yani sikuamini, nikasema ni kweli kuona, nasema da, kweli serikali yetu inaona na inafuatilia na inaona jinsi gani Diamond Platnumz amejitahidi kwa kiasi chake, kwa uwezo wake kuweza kukitangaza Kiswahili, mziki pamoja na nchi kiujumla. So kwetu sisi binafsi, mimi ilikuwa ni faraja kubwa sana kupokea tuzo ya heshima. Maana yake hii inatuonyesha kwamba tunachokifanya ni kinaonekana na serikali na jamii pia, na kinatoa moyo kwa watu wengine kwamba kutuona sisi kama mfano katika harakati zao. So kwetu sisi, mimi personally na department yote, ni faraja kubwa sana kuipokea, na tunashukuru sana serikali kwa kutambua mchango wa Diamond katika kuikuza sanaa ya Tanzania.
Sawa. Focus yake kubwa alisema iko kwenye FOA na ameamua kuacha mambo mengine ili ya focus kwenye FOA. Tushapokea actually video mbili kama sijakosea kutoka kwenye EP ya kwanza ya Diamond yenye nyimbo 10, na nikiangalia kwenye platform tofauti tofauti inaendelea kufanya vizuri. Tupe mrejesho kidogo wa mauzo ya FOA kwenye platform tofauti tofauti ambazo imeuploadiwa.
Mrejesho wa mauzo bado, ukifika muda wake tutataja. Sasa hivi acha kwanza sisi tunaendelea kumfukuza mwizi. So kuna kitu tunakitafuta, tukishafika huko ndio tutaanza kutangaza vitu vingine, lakini kwa sasa hivi ni bado tunaendelea kupambana, sababu kama hivyo focus iko kwenye FOA, focus ni kuhakikisha tunafika katika audience mpya, soko la kimataifa, Kufungua milango sehemu nyingine ili hata wasanii wengine na wenyewe wakifika iwe rahisi kwao, kwa sababu waone kwamba Diamond alishaenda kule na ikawezekana. So sisi focus bado ipo sana sana nje. Umeona kama nilivyosema mwanzo, focus yetu ni kutafuta audience mpya, wale mashabiki wapya kuwaleta sasa hivi, umeona. Na hata ukiangalia jinsi gani promotion ilivyokaa, umeona kuna mabango yameenda Nigeria, Marekani, sehemu kibao kibao, yote ikionyesha kabisa kwamba tuko serious katika kupromote mziki wetu katika hizo sehemu, ili kuhakikisha tunaendelea kukuza mziki wa Tanzania pia pamoja na Kiswahili.
Naona streams milioni 50 bila kelele ya namna yoyote ile.
Ya hivyo tushafanya sana kwamba sasa hivi watu wanaona kawaida, yani imekuwa sio story tena. Unajua mwanzo zamani ilikuwa labda headlines media zote, labda ngoma Diamond imefikisha streams za sasa hivi imekuwa kitu cha kawaida. Kwa hiyo yani unajua tunafanya vitu vingi vikubwa ambavyo ni vigumu kwa wengine, lakini kwa sisi imekuwa tena sio story, kwa sababu watu washazoea sana kuvifanya. Sasa hivi watu wanawaza kufanya vile vitu vikubwa zaidi, kama ndio hivyo, kama Grammy nini, ndio kitu ambacho kitawashtua sana watu. So as I told you, sisi tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunafanya vitu vingi vikubwa ambavyo vitaacha alama katika muziki.
Ni kama inaonekana alipofika Diamond itachukua muda mrefu sana kwa msanii mwingine kufika. Msanii East Africa kuwa na views zaidi ya milioni 100 na kuendelea, hatukuwahi kuwa tumeizoea kuiona. Tulikuwa tumeizoea kuiona West na sehemu nyingine, lakini Diamond amefanya hivyo tena kwenye ngoma zaidi ya moja. Nini hasa inabidi kifanyike?
Kufanyika
Na hizo namba nyingi kwa wasanii wengine wengi.
kwa wasanii wengine waendelee kupambana, kwa sababu Diamond hakufanya vile kwa miujiza, unajua. Watu wakiwa wanaongeaga sana, anawaambia nenda YouTube angalia video ya kwanza Diamond alo upload ikoje, afu angalia sasa hivi. Unaonyesha kabisa kwamba ni mtu ambaye ametoka kwenye sifuri mpaka hapo aliko. Lakini wasanii wengi au vijana wengi sasa hivi nakuta mtu atamani kuwa kama Diamond, lakini hataki kupitia ile struggle. Atamani kuwa kama Diamond, anataka apate connection zote, kila kitu. Hivi kitu hakiwezekani, unajua. Katika maisha kila kitu ni hatua. Umeona? So watu wakikubali kuendana na hatua mbalimbali za maisha watafikia mafanikio, lakini wengi wanatamani kufika mafanikio pasipo kupitia katika stages tofauti. Diamond tunamuongelea kafikisha stream videos milioni 100, hakufanya hivyo tu from nowhere, ni step by step by step by step. Umeona? Ndio hivyo ilivyo. So hivi vitu vinahitaji subira, nguvu kazi, yani kupambana sana, kuwa na nidhamu na kazi unaoifanya, taratibu unafika, kwa sababu kama Diamond kaweza ni Mtanzania, kwa nini Mtanzania mwingine asiwezi? Umeona? Yeah.
Na tumeona pia nguvu kubwa ambayo ameionyesha kusema kwamba wa Nigeria si wanafanyaga hivi, basi ngoja na sisi tukafanya hivi kama ambavyo wao wanafanya kwa kutumia madirector wao, baadhi ya location na vitu vingine. Kama management ulikuwa ni mpango wa muda gani? Kwa sababu pia naamini unashirikishwa kwenye vitu kama hivi, kwa sababu unaniambia vitu havijagi ki haraka haraka. Ulikuwa ni mpango wa muda gani?
Ni mpango wa muda mrefu. Unajua watu tuongee ukweli, yani hata watu kwenye hizi charts za Billboard naona watu wanalalamika kwamba kwa nini charts za Afrobeats wako wasanii wa Nigeria tupo, tutake tusitake. Unapoongelea muziki wa Afrika wanaongelea Nigeria, kwa sababu wao wamefanikiwa kuieleza dunia kwamba Afrobeats ni muziki unaotokea Nigeria. Kwa sisi nchi zingine we need to struggle a lot kuaminisha kwamba no, Afrika si Afrobeats peke yake. Kuna Bongo Flava, kuna Bolingo, si kuna mapiano, kuna sasa yuko kitu ni stages, unajua. Hata wa Nigeria hakufanikiwa tu overnight, ni miaka na miaka na miaka imechukua. Kwa hiyo hata sisi ni mpango wa muda mrefu, na siku zote wanasema hivi, kutaka kufanikiwa iga kwa waliofanikiwa. Umeona, usiige kwa mtu ambaye hajafanikiwa. So sisi tunaiga kwa waliofanikiwa ili na sisi tufanikiwe na ikiwezekana kuwazidi hata wao. So ni mpango wa muda mrefu ambao tunataka kushika audience yote. Yani sio tu East Africa bali iwe Afrika nzima. Umeona, kuna nchi ambazo Afrika ukienda sisi hatushikiki, kama kuna wako Guinea Conakry ambao ni karibu tu na Nigeria. Hamna hata msanii wa Nigeria ambaye ashaenda kufanya performance kule na anaongea Kifaransa tu. Diamond ashaenda chaja za uwanja. Kuna Madagascar, kuna nchi nyingi, lakini sisi tunataka tukamate audience yote ambayo iko Afrika, kuanzia Afrika Magharibi, Kusini, Kaskazini na Mashariki kiujumla. So ni mpango wa muda mrefu, na si tu West Africa, no, sisi tunataka tu tap market zote. Na hii kauli yangu ipo siku utakuja kuikumbuka kwa nini nimesema nataka ku tap in market zote. Umeona, ya sio kwa kwamba sio watu wasifikirie kwamba sisi tutadili na West Africa tu, no. South Africa umeona tumetengeneza mapiano zimeenda. West Africa Afrobeats ndio hizo umeziona, lakini kuna North Africa kwa Arabu. Umeona? Kuna Ulaya, umeona, kuna wapi huko. Ikiwezekana hata China tunaweza tukaenda, ili mradi kuhakikisha tunachukua audience yote. Umeona? Yeah.
Ukizungumza kuhusiana na top 3 ya wasanii Afrika, jina la Diamond haliwezi kukosekana, lakini sio msanii ambaye alihusishwa au Nyimbo zake ziliwekwa kwenye charts za US Afrobeat Top 100, na watu wakajiuliza maswali mengi sana, na watu wakasema hii chart imekaa Nigeria sana na vitu vingine. Tungependa kufahamu tunafika fika vipi hapo kuweza kuliwini pia hilo soko la charts za Billboard ambazo zimewekwa kwa ajili yetu Afrika.
Hizo ni step, na sisi tulishaahidi kwamba lazima tutaingia, na si tu za Afrika hadi za US, lakini kila kitu ni step. Unajua watu kama wanafuatilia vizuri, kwa miaka si chini ya mitatu minne Diamond amekuwa focus sana na muziki wake, bali amekuwa ametumia nguvu kubwa sana kuinua wasanii wake kina Rayvanny, Zuchu, Mbosso. So muda mwingi amekuwa kwa mwaka unakuta anachia nyimbo mbili, umeona, tatu. Mwaka jana aliachia Wai, Kamata, unachezaje? Umeona? Na anaanzaje? Umeona? Mwaka juzi aliachia Wa, umeona, akaachia Ongeza na Unisumbue ambazo hata zikupromotiwa najua, umeona. Kwa hiyo mwaka huu sisi tumeamua kuwa serious na muziki, umeona. Na imagine mpaka sisi tunakuwa tuko listed kwenye hizo top 3, top 5 ni makubwa tuliyofanya almost miaka mitano sita iliyopita. Ambapo mpaka sasa hivi tunakuwa tunaelezeka. Kwa hiyo mwaka huu sasa tumerudi tena na spidi zaidi ya ile iliyopita kuonyesha ulimwengu kwamba still uwezo tunao, na sisi tulikuwa tunachokifanya sisi ni kuwainua wasanii wengine wa Tanzania, umeona, ambao ndo kama kina Zuchu, kina Mbosso, nani, waende nao kule, ili tunavyoenda tunaenda wote, na sio kama zamani inavyokuwa kila siku anaenda Diamond kama Diamond. Umeona, ndo kama sasa hivi unaona Rayvanny mara kapiga show Faransa, Dubai na Matetema, Zuchu naye kuna vitu vyake vinakuja, same kwa Mbosso. So tunataka sisi twende kwa wote kwa pamoja kama ilivyokuwa Nigeria, wanataka kwa makundi. Leo una Rema, Wizkid, sijui una Omah Lay, una wasanii kibao. Na sisi wenyewe tunataka tuipeleke WCB yote. Umeona, kwa watu wanasema huku iko Zuchu, huku iko Mbosso, huku Lavalava hivyo. Leo mradi kuhakikisha tuna kama tukikosa Diamond atapata Zuchu. Sikose Zuchu Mbosso. That's how it is.
Sawa, kuna World Tour ambayo inaanza Mei kama sijakosea, na pia kuna stories nyingi sana zinaendelea sasa hivi kwenye huu mwezi mtukufu kwamba Diamond kama sio kuoa huenda ataoa na vitu vingine kama hivyo. World Tour inakuja na mambo ya ndoa iko vipi?
So mwisho wa siku ukiachana na kazi, tu ni kazi of course, anaenda kufanya kazi. Na masuala hayo ya ndoa ambayo yanasemekana ni masuala binafsi ya mtu. Sasa sidhani kama ndoa inaweza ikazuia World Tour. Yeah, so kama kuna swala la ndoa jambo la heri, kwa sababu kila mtu hata mwenyewe nadhani anatamani kuoa. So kama kuna hilo jambo then jambo la heri sana. Namuombea alifanikiwe inshallah. Hivyo na swala tu ni kazi, yani kazi ni kazi siku zote. Sababu kwa Waislamu kuoa ni dakika 5 tu, yani haihitaji hata mambo mengi. Yeah, so hivyo kwa kama hilo, kama huo mpango upo ni jambo la heri sana.
Kumbe ndoa ipo Bwana Kim.
Anaiona mtandaoni mimi naona sasa inaweza ikawa hivyo, sababu unajua mwenyewe vitu vingi sifuatiliage vingine. Mimi nikishafanya mimi na base na masuala ya streams. Kija hapa masuala ya streams, masuala ya views nini hapo tunaishi nako. Masuala mengine waga sijui naye. So mwenyewe naona mtandaoni kama nyinyi mnavyoona. So kama lipo jambo la heri, kwa sababu ndoa kwani ni shirki. Ne jambo la heri. Kwa hiyo kama lipo safi sana. Mimi namuombea alifanikiwe. Umeona? Of course kabisa. Hata wewe mwenyewe pia naomba ufanikiwe uje kuoa. Sababu mimi nipo kwenye ndoa, naona raha ya ndoa, naona furaha ya ndoa. Kwa kila rafiki yangu wa karibu, mtu wangu wa karibu namuombea naye mwenyewe afanikiwe kuoa au kuolewa.
Nashukuru sana Bwana Kim, na mimi naamini mambo yakikaa sawa soon tu yanaweza kaonekana pia hivyo. Una nini cha kuambia mashabiki wa WCB kwa ujumla?
Mashabiki wa WCB Wasafi, kwa kwanza nawashukuru sababu support imekuwa kubwa sana EP, na nadhani ni kitu ambacho walikuwa wamekitegemea muda mrefu. Ila tu naendelea kuwasisitiza kwamba huu mwaka ni wa moto sana. Yaani kuna vitu vikubwa mno vinakuja. Yaani vitu heavy duty. Kuanzia huu mwezi wa 4 kwanza. Yaani sio mbali, kuanzia huu mwezi wa 4 kuna mabalaa sana yanakuja, mwezi wa 5, wa 6, wa 7, wa 10, wa 11, wa 12. Narudia kauli yangu, watu wata left group. Unajua watu kwenye group wanakuwaga kuna members tofauti tofauti, ehe. Sasa watu wata left group kwa sababu huu mwaka tucheki na Kim. Tunaachia vitu hatari sana vije kutokea nchini. Kuna vitu tutavifanya, hakuna msanii yoyote ambaye ashakuvifanya katika ukanda wetu. Kuna vitu vikubwa sana vinakuja. Sijui nisemeje, lakini watembee kifua mbele kwamba chama lao WCB Wasafi mwaka huu walituangusha.
Nashukuru sana kwa time yako, asante sana Brother Kim.
Pamoja sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.